Siku ya Kimataifa ya Elimu ya Mazingira inaadhimishwa duniani kote Januari 26. Siku hiyo inalenga kuongeza ufahamu kuhusu masuala ya mazingira, kukuza mazoea endelevu na kuhimiza watu binafsi kuchukua hatua kwa ajili ya ustawi wa sayari. Siku hiyo imeadhimishwa tangu mwaka 1975 na kufanya huu kuwa ni mwaka wake wa 50 tangu ianze kuadhimishwa. Lakini safari ya maadhimisho haya ilianza Juni 1972 wakati Umoja wa Mataifa ulifanya mkutano huko Stockholm, Sweden kuhusu mazingira kwa binadamu. Katika mkutano huu ilijadiliwa kwamba kanuni na viwango fulani vya kawaida vinapaswa kufuatwa ili tuweze kuhifadhi na kuboresha mazingira yetu. Elimu ya mazingira ni muhimu katika kuelewa mazingira, kukuza mazoea endelevu na kuwatia moyo watu binafsi kufanya maamuzi sahihi yanayochangia ustawi wa sayari. Kwa kundi la watu waliopata elimu ya mazingira, wanaweza kuzuia uharibifu wa mazingira wa kupitia ufahamu na ujuzi walioupata, kwani wana uwezekano mkubwa wa kupinga mazoea ya uharibifu na kuunga mkono mipango inayokuza uhifadhi wa mazingira. Lakini pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ulimwengu unapokabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa, elimu ya mazingira ina jukumu muhimu katika kusaidia jamii kuelewa mabadiliko haya, kukabiliana na hali mpya na kufanya kazi kuelekea ustahimilivu. Vilevile kujenga uendelevu wa muda mrefu. Elimu ya mazingira ni muhimu kwa ajili ya kujenga mustakabali endelevu. Inavipa vizazi vya sasa na vijavyo maarifa, ustadi na maadili yanayohitajika kushughulikia changamoto za kimazingira na kuunda ulimwengu endelevu na thabiti zaidi. Na kwa kumaliza ni kuimarisha uhifadhi wa bioanuwai, kwani jamii inapopata elimu ya mazingira huelewa umuhimu wa bioanuwai na vitisho vyake. Hii inahimiza juhudi za kuhifadhi na kulinda mifumo mbalimbali ya ekolojia na spishi nyingi zinazowategemea. Na katika yote hayo huzaliwa mazoea endelevu ambayo hupunguza athari mbaya za mazingira. Hii ni pamoja na kukuza ufanisi wa nishati, kupunguza taka, kuchakata tena taka na rasilimali zinazoweza kutumika tena. Hii ni kalenda ya leo, nami Elesia Haule.
Asante sana Elesia Haule kwa kutujuza hayo. Lakini katika kumulika siku ya kimataifa ya elimu ya mazingira tunaungana na Hellen Moureen Achimpota. Huyu ni meneja mkazi PMI Tanzania Chapter. Hellen, habari za asubuhi na karibu sana.
Asante sana, nzuri za asubuhi na nyie.
Za asubuhi nasi ni salama sana, na moja kwa moja tujielekeze katika mada yetu hii asubuhi ya leo. Kwanza kabisa tathmini yenu kwa ujumla ipoje hasa linapokuja swala la uelewa wa wananchi kuhusiana na elimu ya mazingira kwa ujumla?
Naomba urudie swali lako kidogo, ulikuwa umekata.
Okay. Tathmini yenu ikoje kwa ujumla hasa linapokuja swala la uelewa wa wananchi kwenye mazingira?
Swala la uelewa kwa wananchi juu ya mazingira kwa kweli bado haupo sana, ingawa kuna kampeni ambazo zinaendelea kuelimisha wananchi, lakini bado hazijawafikia walengwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo bado watu wengi wanahitaji ufahamu juu ya mazingira, na kila mmoja wetu kama ni Mtanzania anatakiwa kuwa mdau katika swala zima la usimamizi wa mazingira yetu.
Ndio, na tunaposema bado uelewa upo chini sana, tatizo liko wapi na kipi hasa wakielewe?
Tatizo ni bado hatujaweka, tunaweza kusema hatujaweka kipaumbele swala zima ya elimu ya mazingira. Ukiangalia elimu ya mazingira ni tunaweza kusema ni nyenzo tu muhimu sana kwenye kutuhakikisha katika maendeleo, lakini ni kitu ambacho hatujakiweka mbele kama tunavyofanya maendeleo mengine kwamba okay, tunahitaji kujenga hospitali, tunahitaji kujenga barabara, lakini swala zima la kuweka mazingira yetu salama bado sio kipaumbele ambacho kimewekwa na serikali. Kwa hiyo na pia hata sisi wananchi au mashirika yanapofanya miradi wanatakiwa, kama kuna mradi unawekwa, je, utaafekti vipi mazingira yetu na vipi tunaweza tukayatunza na hatua gani tuweze kuchukua kabla hata haya maendeleo tunayoyafanya tuweze kuweze kuyalinda mazingira yetu baada ya huu mradi au kinachoendelea katika jamii yetu.
Na mbinu ambazo zimekuwa zikifanyika kutunza mazingira katika nchi nyingine unakuta zinafanyika hapa hapa, lakini matokeo ni tofauti. Kipi hasa ambacho ninyi ama kwa jamii ya Watanzania hakijaeleweka zaidi na zaidi kiasi kwamba sehemu nyingine wanapata matokeo, sisi hapa hatupati matokeo?
Moja cha kwetu wenzetu walichoweka, wameweza kubuni kampeni tofauti tofauti ambazo zinaweza kusimamia mazingira. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumesema hatuna kampeni, hatuna mitaala ambayo inafundisha shuleni, katika sehemu mbalimbali za jamii, katika maofisini, bado hatujaweka. Kwa cha kwanza wenzetu walichoweza kukifanya, swala zima la mazingira limekuwa ni swala za kama ni project ambayo kabisa inahitajika kufanyiwa kazi. Hiyo ni moja. Wameweza kufanya ubuni na kuweza kutekeleza miradi ya mazingira, na tunaona wanavyoipigia kelele. Ndio maana kwa baadhi na kwa kiasi naona wanapambana. Ndio bado dunia nzima tunapambana, hatujaweza kufikia malengo ambayo tunayataka, lakini wameweza kubuni njia mbadala na njia muhimu za kuweza kupambana na mazingira. Pia usimamizi wa rasilimali, wenzetu wanafanikiwa sana. Kuna sehemu unakuta kabisa unaambiwa hapa usifanye kitu fulani, na ukifanya kuna kitu hatua zitachukuliwa. Kwa ule usimamizi umekuwa usimamizi kini sana katika usimamizi wa mazingira. Pia malengo. Je, sisi tuna malengo? Hatuna. Ukiangalia kwa ujumla Tanzania hatuna malengo katika swala zima la kuweza kusimamia miradi na mazingira yetu, kwamba malengo yetu mwakani lazima tuwe tumepunguza kiasi kikubwa utupaji taka kabisa katika fuko za barabara. Na tunaona kuna baadhi ya mashirika yanajitahidi sana na makundi, kampeni za kuokota labda uchafu. Je, malengo yetu ni nini? Lazima kuwe na mipaka na kusema okay, haya ndio malengo yetu ba 2025 ikiisha tusikute hata kopo moja barabarani. Pia kushirikisha wadau mbalimbali. Tunaona wadau wengi, kuna clubs nyingi sana sasa hivi ambazo zinajitahidi sana kutunza mazingira. Wanahitaji kushikwa sana mikono na mashirika ya kimataifa, wanahitaji kushikwa mikono pamoja na mashirika yaliyopo Tanzania, pamoja na government yenyewe, serikali iweze kuwashika hawa watu na wenyewe kuangalia jinsi gani pia wanaweza wakawasaidia katika kushirikiana na wadau ambao wana interest na mazingira. Pia kudhibiti ile hali, ni riski gani tunaona kwamba kuna njia labda viwanda vinamwaga maji baharini. Je, tunashika gani njia dhibiti? Bado hatujaweka njia dhibiti, tunaziongea lakini tunaona utekelezaji wake kidogo ni mgumu. Pia tunaweza kusema kuongeza ufanisi katika kupitia na kuthamini. Kwa sisi watu wa miradi pia ambao wana usimamizi wa mazingira tunasema katika monitoring and evaluation. Tukishaweka hivi vitu vyote, je, ni vitu gani ambavyo vinaweza kusaidia sisi kuweza kupata hayo malengo yetu kila siku? Kwa hiyo tuna monitor ile situation. Kwa hiyo je, tunachokifanya kinafanikiwa au ni njia gani tunaweza kubadilisha? Na pia cha muhimu kikubwa sana ni kuweza kujenga uelewa kwa wananchi, kuweza kuspread ile awareness. Je, wananchi wakae kwamba hizi ndio malengo ya nchi sasa hivi kwenye swala la mazingira, na tunahitaji sana kuweza kusambaza hii awareness na kuweza kuwafundisha jamii yetu.
Ndio, Hellen, kwa kuzingatia uhalisia wa maisha yetu yanavyokuwa yanaendelea huko, utuambie, mkiongea na wananchi kwa kusikiliza tu akili zao, fikra zao na hata hisia zao, wanaonesha kujali kweli kwamba mazingira ni jukumu letu sote na sio jukumu la miradi fulani fulani ama taasisi fulani ama serikali? Wanaonesha kujali au wanaona hili sasa sio jukumu letu, serikali ipambane inavyoweza, au nyie wenye miradi maalum ndo mpambane?
Wananchi naona na wenyewe wanaonyesha njia na wanaonyesha nia pia kwamba sisi tunataka hiki jambo lifanyike, lakini sasa kule uelewa, kitu ambacho naweza kusema mfano ni jinsi gani kwamba unamuelewesha mwananchi aweze kujua. Kuna mwananchi unaangalia ni mazingira gani yule mwananchi anatokea. Kuna sehemu zingine hajui nini cha kufanya, lakini sasa hivi tumeona wananchi wengi sana wakilalamika mazingira ni machafu, wanataka kujitahidi kubadilisha maeneo yao kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaona wananchi pia wana respond vizuri kwenye swala zima la mazingira.
Ni ile kuweka tu jitihada zaidi kuweza kuelimisha.
Asante sana Hellen kwa maelezo yako hayo, tunashukuru sana na tukutakie siku njema.
Asante sana. Asante sana.
Haya, asante. Asante. Huyo ni Hellen Moureen Chimpota, meneja mkazi PMI Tanzania Chapter, kama ambavyo tumezungumza naye kuhusiana na siku ya kimataifa ya elimu ya mazingira. Pengine hivi tunavyozungumza kuna mtu anatupa taka kwenye mto au anashusha kioo anatupa kopo nje, ama wako wanakata miti, lakini ndo hali ilivyo hivyo. Kwa hiyo tunapaswa kupambana. Hii ni biashara yetu sote, hasara kwetu wote, faida kwetu wote. Kwa hiyo jukumu letu.
Kabisa, wanasema win-win.
Win-win situation.
Mazingira yanasema nitunze nikulinde.
Yaani mazingira, yani wewe ukiasaliti tu yatakuletea matokeo.
Yenyewe kanuni yake kuu nitunze nikulinde.
Ni kutunze. Mi ukanda ninaotokea ni green, wanasema equatorial region. Ukanda wa ki-equatorial.
Napata mvua ya kutosha.
Sasa wameanza kustuka, mvua inanyesha tofauti na misimu. Kwa naambia watu wanakata miti, wanachoma mkaa. Kwa hiyo msishangae, surprise zipo nyingi, lakini hakuna wa kusimama na kuanza kumzodoa mwenzake. Tunapaswa kuact sasa hivi.
Kabisa, sawa sawa.